Meza kama hiyo mnauzaje?
Habari ya kazi.
Hii ni ya ofisini, si ndio?
Hii hapa mkuu tunauza 600,000.
600,000.
Na viungo vyote
Wakati zile za nani?
Zile za Kichina.
vinavyotakiwa.
Za Kichina zinauzwa 800,000 na bado haina ubora kama huu.
Haina ubora kama huu. Na huu mti gani?
Hizi hapa tunatumia soft board. Kuna material fulani ambayo.
Hapa ni jijini Dodoma ambapo mfanyabiashara huyu anasema yeye anatengeneza bidhaa bora zaidi kuliko zile zinazotengenezwa nchini Uchina pamoja na maeneo mengine. Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazochipukia kiuchumi na miaka hivi karibuni imetajwa kuwa miongoni mwa nchi za uchumi wa kati, na uwekezaji kwenye sekta ya viwanda mara nyingi ndio unatajwa kuwa itakuwa suluhu ya ukuaji wa uchumi wa nchi nyingi barani Afrika, hasa kwa nchi hii ya Afrika ya Mashariki.
Ni kweli moja changamoto ya bidhaa naweza kusema chache, si nyingi, zinazozalishwa Tanzania ni kuwa na bei ambayo si shindani ukilinganisha na bidhaa za kutoka nje. Kama ambavyo umesema kuhusiana na tukisema bidhaa za viatu, changamoto kubwa ambayo tulionao sasa ni malighafi kwa maana ya ngozi ambayo imefikia mwisho ili iweze kutumika kuzalisha viatu. Bado tuna changamoto ya viwanda ambavyo vinazalisha bidhaa hizo. Na utakuta hili sasa, changamoto hii haiishii tu kwenye bidhaa yenyewe ya ngozi, lakini mpaka wauzaji wa ngozi wenyewe, kwa sababu ya viwanda vichache wenye ngozi, kwa maana wafugaji kule wanakosa soko kuuzia ngozi, lakini sasa hata wazalishaji wa viatu nao wanakosa malighafi kwa maana ya ngozi ambayo imetayarishwa kwa ajili ya kuzalisha viatu.
Uwepo wa viwanda vidogo vidogo na vya kati umekuwa ukichangia kwa kiasi kikubwa ubunifu na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya majumbani na hata ya binafsi ya mwanadamu kama vile mavazi, viatu, vinywaji na kadhalika. Lakini bidhaa hizo zinatajwa kuwa na bei ya juu zaidi kulinganisha na zile zinazozalishwa nje ya nchi, hasa nchini Uchina. Mahususi ni bidhaa za viatu, ambapo kwa kawaida bidhaa ya viatu vya ngozi ambavyo vimetengenezwa Tanzania bei inaanzia shilingi 35,000 na kupanda juu, lakini kwa vile vinavyotengenezwa Uchina bei yake imekuwa ni kuanzia shilingi 15,000 kushuka chini. Wajasiriamali wadogo nao wanaeleza umahiri wa bidhaa zao wanazozitengeneza, japo zinaweza kuwa kwenye ushindani na baadhi ya bidhaa zinazotengenezwa na makampuni makubwa ya Uchina na hata ikiwemo kampuni la IKEA ambalo limekuwa likitengeneza samani, yaani furniture mbalimbali za majumbani na maofisini.
Karibu sana.
Asante, nashukuru sana. Kwa hiyo meza kama hiyo mnauzaje?
Habari ya kazi.
Hii ni ya ofisini, si ndio?
Hii hapa mkuu tunauza 600,000.
600,000.
Na viungo vyote
Wakati zile za nani?
Zile za Kichina.
vinavyotakiwa.
Za Kichina zinauzwa 800,000 na bado haina ubora kama huu.
Haina ubora kama huu. Na huu mti gani?
Hizi hapa tunatumia soft board. Kuna material fulani ambayo sasa hivi tumeelekeza kidogo tuyatumie, sio mabaya sana, ni ngumu.
Changamoto sana. Kwa mfano hivi box hii hapa zote tuna printi nani China, chupa tunanunua China. Kuna kipindi walikuwa wanachukua wao kule kutoka China wanakuja kutuuzia hapa, kwa muda wote ukihitaji unapata, lakini kwa sasa hivi.
Aha. Hivi imeisha wapi ile? Maana nakumbuka hata wakati ule tulikuwa tunasema tuko subcontract vifungashio vingi muwe navyo nyinyi, then mna distribute kwa
Yeah, iko kwenye mpango wetu. Tatizo tu na sisi ni uwezo, lakini otherwise tungependa sana, kwa sababu huyo akiagiza kule kule anatakiwa apate volume kubwa.
upate volume kubwa
Sasa hawezi kuiagiza ile volume kubwa, au akiagiza hiyo volume ndogo, basi gharama itakuwa ni kubwa zaidi.
kwa sababu ya uwezo wake itakuwa kubwa zaidi.
Lakini sisi tukiagiza volume kubwa, then tukiweza kuja tukawasambazia.
Wajasiriamali hawa wanaotengeneza bidhaa hizi wapo chini ya SIDO, nao wana la kusema hapa.
Kama nilivyokwisha kusema kwamba shughuli zetu zote tunazifanya kupitia kwenye ofisi zetu za mikoa, na hivyo na zimejikita katika maeneo makubwa manne. La kwanza ni lile la teknolojia, lakini teknolojia kwa maana kwamba tuna vituo vya kuzalisha teknolojia, lakini katika vituo 7, lakini kwenye sehemu ambapo hawana hivyo vituo vya teknolojia huwa wanashirikiana na wale wajasiriamali ambao wana vituo hivyo vya kuzalisha teknolojia. Lakini tutatoa mambo ya ushauri, lakini vile vile tunajikita katika kutoa huduma za ujenzi wa miundombinu ili Watanzania ambao wanataka kuanzisha viwanda waweze kuingia katika hiyo miundombinu. Huduma nyingine kubwa tunaitoa ni ile ya mafunzo. Tunatoa mafunzo mbalimbali ya muda mfupi, lakini kwa baadhi ya vituo kama hiki tulichonacho hapa Dodoma chenyewe kinatoa mafunzo angalau ya miezi mitatu, moja mpaka mitatu, Lakini cha hapa kimejikita zaidi katika utengenezaji wa bidhaa za ngozi. Lakini huduma nyingine kubwa ambayo tunaitoa ni ile ya masoko. Utaona kwamba huwa tunaandaa maonyesho yetu ya bidhaa mbalimbali za wajasiriamali. Kuna maonyesho ya kanda, lakini vile vile tuna maonyesho ya kitaifa. Lakini vile vile tunashiriki katika maonyesho mbalimbali ambayo yanaandaliwa na wenzetu kama vile Sabasaba. Eneo jingine la nne ni upande wa mikopo. Hapa sisi kama SIDO tuna mfuko wetu wa NEDF ambao ulianzishwa mwaka 94 na kwa kweli umeendelea kufanya kazi vizuri. Lakini kwa wale wenye mahitaji makubwa basi tunashirikiana na wenzetu wa CRDB kuweza kuhakikisha kwamba wale wajasiriamali wanapata basi kiasi cha shilingi milioni 10 mpaka milioni 50. Lakini ile imejikita zaidi kwenye vile viwanda vidogo ambavyo vinashughulika na uchakataji wa mazao,
Wanapata kama milioni 50 eh?
milioni 10 mpaka 50 kwa kupitia CRDB. Lakini tumeanzisha uhusiano na NSSF kupitia Azania Bank na VETA wapo, lakini kuna
Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi.
na Baraza la Uwezeshaji ya pale. Katika huo mfuko tuna wale wadogo wanaweza kupata mkopo kati ya milioni 8 mpaka milioni 50, lakini wale ambao wana mahitaji makubwa wanapata milioni 50 mpaka milioni 500. Kwa hiyo kuna fursa hizo zote hizo ni kuhakikisha kwamba vile viwanda vidogo vinavyoanzishwa basi vinakuwa na nafasi ya kukua. Lakini kikubwa zaidi tumeendelea kuhamasisha Watanzania waweze kupenda hizi bidhaa ambazo zinazalishwa na viwanda vyetu. Tunafikiria kwa kufanya hivyo basi tutavisaidia kwamba vitakuwa vinapata pesa na hivyo kuweza kuanza kutanuka. Kwa hiyo kwa kifupi sana, hayo ndio majukumu makubwa ambayo SIDO tunayafanya.
Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara hapa nchini Tanzania anaeleza ni kwa namna gani nchi inaweza kufikia kwenye uzalishaji wa wingi, yani mass production.
Sasa tunachotaka sasa ni kuhamasisha viwanda vingi zaidi viweze kuzalisha bidhaa ambazo tunasema ni bidhaa ya kati, intermediate goods, ambayo inakuwa inahitajika tena na mtu wa mwisho ambaye anaenda kuzalisha kama tunavyosema viatu, kwamba ngozi ya kawaida iingizwe kwenye viwanda vichakate kupata ngozi inayotumika kuzalisha bidhaa nyingine, alafu ile ngozi iliyochakatwa sasa iweze kuja kwenye viwanda hivi vidogo au vikubwa kwa ajili ya kuzalisha bidhaa za mwisho. Sasa tunahamasisha viwanda vingi zaidi angalau tuweze kuzalisha intermediate goods nyingi, bidhaa za kati ambazo ni raw material, ni malighafi kwa viwanda vingine, ili angalau kupunguza gharama ya kuagiza ngozi ambayo inahitajika kwenye vifaa hivi, kwenye bidhaa hizi kutoka nje. Lakini zaidi pia kwenye line hiyo hiyo ni soli. Soli nayo ni changamoto, ndio maana ukuta viatu vyetu vinakuwa kidogo na bei juu, kwa sababu soli nayo inaagizwa kutoka nje. Kwa sasa hivi tayari kuna viwanda, kuna watu wajasema ambao wameanza kuingiza mitambo ambayo itazalisha soli mzuri ambazo zitakuwa shindani, lakini kwa bei ya chini. Kwa lengo kabisa hapa ni kuona namna gani tunapunguza gharama ya uzalishaji wa bidhaa mbalimbali zinazohitajika katika soko la Tanzania hapa nchini. Na hii itawezekana tukiwa na viwanda vingi vinavyozalisha bidhaa mbalimbali ambazo zinahitajika kwenye matumizi ya kila siku ya uzalishaji wa bidhaa zingine au za mlaji moja kwa moja.
Lakini unasema nini, una wito gani kwa baadhi ya wafanyabiashara ambao wamekuwa wakiongeza bei za vitu kiholela? Wito wako kwa?
Nakushukuru sana. Kweli kama nilivyosema, viwanda vingi vinazalisha kwa bei nzuri ambayo kiuhalisia mwananchi yeyote anaweza kamudu. Lakini changamoto imekuwa ni wale maagent au wale wanaochukua kutoka viwandani sasa kupeleka sokoni kutaka faida maradufu zaidi ya vile ambavyo wanatakiwa kuuza kwenye soko. Kwa mfano leo hapa tulikuwa tunaona maji ya kunywa ya Dodoma Pure Drinking Water ambayo kiwandani yanazalishwa ile lita 12 inatakiwa kuuzwa, lita 13 inatakiwa kuuzwa kwa shilingi 3500 mpaka 4000, lakini kuna wafanyabiashara wengi wanauza mpaka 5000 ambayo yani ni si sahihi. Sasa kazi kubwa ambayo tunataka kufanya sasa, kama nilivyosema, kupitia Tume ya Ushindani, tunataka tuanze kufikia kuona vile ambavyo tunaweza tukadhibiti au tukaratibu na kufuatilia kusimamia angalau bei hizi zisiwe za kumuumiza sana Mlaji, kwa maana mtu wa mwisho, kwa sababu viwandani hakuna gharama ambazo zimeongezeka za kuweza kumpa mzigo mzito huu mwananchi. Kwa hiyo tunalifanyia kazi, tutakapopata uthibitisho wa nyongeza hasa kwa hawa watu wa kati, basi serikali tutachukua hatua stahiki ili angalau kuhakikisha tunamlinda mlaji wa mwisho ambaye naye ana haki ya kupata bidhaa kwa thamani ya pesa yake ambayo anaitafuta katika mazingira ya airport hapa Tanzania.
Mheshimiwa, tukirudi kwenye swala la wale walioongeza bei za vifaa vya ujenzi, hiyo FCC ambayo mmewaagiza wakafanya uchunguzi utachukua muda gani?
Uchunguzi ni swala la kitaalamu kwa sababu wanaanzia kutoka kwenye uzalishaji kiwandani, halafu wanakuja sasa kwenye mfumo mzima wa usambazaji, distribution. Kwa hiyo ili kupata uhalisia, na kwa sababu hawafanyi kwenye kiwanda kimoja, ni viwanda vingi, kwa hiyo inaweza kuchukua muda kidogo, lakini tunaamini kabla ya mwaka huu kuisha, na mara nyingi kwa sababu changamoto tumeshaiona, mara nyingi vifaa hivi vinapanda sana mwisho wa mwaka, kwa sababu wanajua kuna watu wanakuwa na ujenzi na kuna watu wanakuwa na mahitaji ya haraka haraka na hivi. Kwa hiyo tunaamini ndani ya mwezi mmoja miwili taarifa kamili itakuwa imetoka ili angalau watu waendelee kutumia kwa bidhaa.
Unaweza kunieleza ni yapi maoni yako juu ya uwekezaji huu na namna ambavyo wazalishaji hawa wadogo wadogo wataweza kufikia uzalishaji wa kampuni kubwa kama ilivyo kampuni kama za Apple ambazo baada ya kutengeneza bidhaa ya kwanza zimekuwa zikidurufu bidhaa zao kulingana na soko lao, ambapo udurufu huu yani mass production umekuwa ukifanyika nchini Uchina na maeneo mengine. Ni ripoti kutoka Dodoma, makao makuu ya nchi.